Wapi palikuwa pana shida kwa upande wenu?
Kitu pekee ambacho tunakizungumza kwamba tuwape hongera KMC kwa kupata alama tatu na idadi ya magoli mengi katika mchezo wetu wa leo. Lakini mimi naamini tulipunguza tu umakini kwenye sehemu ya defense, ndio sababu kubwa ambayo imetuchukulia pia sisi kupoteza huo mchezo. Lakini jambo lingine la msingi, timu imecheza vizuri na still tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia. KMC kwa uwezo wao na nguvu zao wametengeneza nafasi, wametumia nafasi. Tuwapeni hongera katika mchezo wetu wa leo.
Asante sana.
Coach, nikipiga mahesabu yangu wachezaji wako naweza kusema asilimia 90 ya kikosi chako ambacho kimeanza leo kimecheza mechi nyingi mfululizo without rotation nyingi sana ya fanyika. Huoni kwamba either ni ile energy wanakuwa nayo, kwa mfano unaona msa kwamba ile energy ambayo alianza nao msimu hadi hivi sasa kama wamepungua ile
Mimi naamini kucheza mechi nyingi sana, kucheza mechi nyingi kunamfanya mchezaji aongeze ubora. Lakini pia kucheza mechi nyingi kama mchezaji hajaandaa vizuri inatengeneza fatigue. Lakini kitu pekee cha msingi ni namna tunavyoandaa wachezaji wetu. Lakini mimi naamini mchezaji akicheza mechi nyingi anazidi kuwa bora, anakuwa na experience. Sema ni sehemu ya mchezo tu kwamba makosa tumefanya natakiwa tuadhibiwe, ndio football ilivyo.
ila kutokana na hii kitu wachezaji wako wengi wana fatigue. So mechi hii tu, hata mechi iliyopita you can see kwamba ile energy yao ya kupush kuanzia dakika 45 kipindi cha pili kama inapungua, kila inapunguka.
Mimi naamini kwenye eneo la kucheza tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi vizuri, tumeshindwa kuzitumia. Kwa uzito wa mechi mimi naamini haukuzidiana sana, tofauti na wao KMC zetu kupata mabao.
Mechi ya sita umeshindwa kupata matokeo, labda utaenda kuambia nini wachezaji wako baada ya mchezo wa leo?
Kikweli tunatafanya marekebisho sehemu ambazo tunakosea. Katika mechi sita ambazo tumecheza, tumefungwa mechi moja na hisi, mechi tano tumepata sare. Sio matokeo mabaya. Matokeo mabaya ni haya tuliyopata leo kwenye mchezo huu. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya marekebisho, michezo inayofuata tutafanya tu vizuri. Cha msingi ni kuwa wamoja na kuendelea kuiamini timu yetu na kuitegemea kwamba tunafanya vizuri, tutaendelea kupambana.
Asante mwalimu.
Asante.